Yani ilikuwa ni jambo la kulizungumza tu na kulimaliza, isingefikia kule, kwa kuwa yule mtu alivyokuja mimi live kabisa kwamba nipo ndani nasikia, ila sikuweza kwa kuwa alimlenga mtu. Kwa hiyo sikuwa na neno lolote la kuweza kuongeza, nilibaki kusikiliza hapa maji ametoka nani, naona polepole zinaanza, maana tu nasikia yeye sasa itakuwa. Yaani umeenda sana spidi kwa kweli. Nilipata mpaka sasa najiuliza, na sio peke yangu, hata mama pia na hilo linamuumiza sana kichwa, lakini hatuna jinsi.
Umesikia Kanali? Unajua Kanali, umeongea sana, mimi nimekusikiliza vizuri tu, lakini yule mwanamke ni shetani. Kwa sababu mwanamke ambaye hataki kukiri kosa lake, huyo mwanamke ana matatizo. Ng'ombe, niambie ukweli, yule ni nani yako? Bado anang'ang'ania kusimama katika msimamo wake ule ule kwamba yeye hana kosa, lakini ile kwamba ana kanga moja, ana ndoo ya maji na mani dhahiri anatoka kufanya tendo alafu anaenda kwenda kukoga. Huwezi kukaa na mwanamke wa namna hiyo. Kama Mwenyezi Mungu haikuwa riski kiufupi, tuseme hivyo. Wanawake wengine wapo bwana. Kwa hiyo tuliache kiufupi, tuendelee na kazi nyingine. Ndugu yangu uko slow sana.
Kwa nini?
Mimi najua mawazo ndo yanakuchanganya.
Ah, sababu wewe hapo ndo mwenye mawazo mengi. Alafu nikwambie kitu. Mimi nimemwacha Sabla kwa sababu za msingi.
Sababu za msingi gani?
Yule Sabla kwao kuna shida vibaya mno. Siku ya kwanza nimeenda kulala kwa Sabla, nimepelekwa chumba kuja kurudi asubuhi, mwili mzima na wacho, mwili mzima na wacho. Hatari! Usifanye masiara.
Lakini Kanali, tuache tu ziaka. Yule mwanamke unajua alikupenda sana. Na mimi kwa mtazamo wangu ninavyoona, yule mwanamke yani alikuwa tayari hata kufa kufanya chochote kwa ajili yako.
Ni kweli, na yule lazima atanipenda kwa sababu yeye anajijua kwamba ni mbaya, alafu kwao kuna shida. Na siku zote ukiwa na pesa, kidogo tu baba mama akapiga simu, "Hey baba, tunaomba hela ya unga, baba mchele, baba mboga," sasa zinatoka. Basi yule mtoto anaonyesha upendo. Ile njaa tu, hakuna chochote. Mimi sifikiri kabisa kwanza kwenye maisha haya.
Acha hizo ndugu yangu, sio kwa sababu ya mbaya. Kwani ana ubaya gani yule binti?
Ah, tuache hayo, lakini hata wewe umeacha mke.
Lakini uachaji wangu mimi tofauti na wewe. Muduwe. Hebu njoo basi, mbona uko mbali mbali sana? Mbona uko mbali mbali sana? Eh? Hizi vipi tena? Hebu kaniongeze soda moja mimi basi. Niletee kama hii, chuma kama hii.
Mdomo.
Kwenda hivi. Mimi ndo vitu vyangu vile.
Eh? Hapo kutoka hapo utawaacha.
Unajua nikwambie kitu moja Kanali, hivi vya kupiga mara moja unaacha.
Wewe bwana.
Lakini baadaye tutakaa tutafute mke, maisha mengine. Fanya haraka basi kidogo. Yaani uko slow huyo mhudumu mwenyewe rafiki yangu.
Sasa nikwambie. Mimi nilimwacha kabla kwa sababu za msingi kabisa.
Sababu za msingi si kwa ajili ya kufuata wanawake wengine.
Hamna, yule kwa kuna shida.
Wewe mwanamke anakuposti kwa wema tu, nasikia unampakazia, wewe umeniposti kwa nini? Ni shenzi. Sasa akamposti nani?
Sasa unapoona wewe, unapomwona mtu mazingira yale kweli uchukue mwanamke kama yule alafu unamwacha.
Sasa dada, hebu kaa basi kwanza hapo. Kwa haraka haraka kitu gani? Kaa kwanza. Unaitwa nani tu?
Naitwa Sharifa.
Ndio Sharifa. Mbona sauti iko chini sana? Au ndo mwanza shemeji?
Hamna, kawaida.
Binti ni mrembo sana wewe. Wewe. Sasa binti, hebu nisaidie namba yako baadaye nataka nizungumze na wewe, sawa? Unasema nataka uje nikutengenezee mazingira mazuri, sawa? Hebu nitajie.
Namba yangu mimi sina.
Lete basi kuandikia. Ina nini? Inasalia simu yako.
Wewe mpe tu namba hizo, usio na wasiwasi. Sisi ndo wamadoni hapa mtaani. Ndio wenye majina makubwa hapa kwenye kijiji. Hiyo ni mimi tunalowezekana tu, wala shida.
Haya, nimekusevia na nimetuma message, sawa? Kwa hiyo mimi nitakupigia baadaye uje, mimi nitakutengenezea mazingira mazuri. Sawa? Na hiyo change weka nayo, sawa? Hiyo change weka nayo.
Sisi ndio wenye majina makubwa kijijini hapa, usio na wasiwasi kuhusu hilo.
Atatengewa muda.
Eh.
Haya, hapa hii.
Mbona mabegi makubwa, viroba, vipi? Mbona nitisha mama yako mwanangu?
Hamna mama, usalama upo.
Ah, mna usalama wote. Na mabegi makubwa kama hiyo mwanangu kabisa. Mabegi, mifuko lambo. Ah, usalama upo kweli mwanangu?
Hamna mama, usalama.
Hata usalama hata siuelewi. Na mabegi kama hayo mwanangu. Ghafla ghafla kama hivyo.
Sasa nyumbani.
Ah, nyumbani kweli lakini hata usalama naona hata hamna. Na mabegi kama hayo. Wewe mke wa mtu.
Huwezi kutoka tu kioleo kutoka huko kuja huko. Unabidi tuambie vizuri. Ni mke wa mtu.
Kweli mama mdogo. Mimi nimeachwa.
Hivi.
Ameniacha, alikuwa amesafiri mume wangu. Alivyorudi alinikuta nimesimama na kijana naongea naye. Ndio
Mlikuwa mnaongea nini?
alikuja tu kwa mama ya kunywa. Kwa hapo fika hapo nilikuta vile akapaniki. Ndio akanipa talaka.
Ukupata laki talaka iko?
Ndio hivyo mama mdogo, talaka kashanipa na ipo ndani kwenye mabegi.
Hivi leo mkae mzungumze vizuri kabisa. Haya, hivi leo hakuna jambo kama hilo mwanangu.
Ya jambo gani? Sasa wewe. Sasa nini unaongea nini tena ndugu yangu?
Mwanangu tunaongea unapiga mziki, ndio dharau zenyewe hizo. Mimi sinaongea sasa, kwa nini mnanisikiliza?
Mama, mimi nakusikiliza vizuri mama.
Nisikilizeni mimi.
Ngoja nakuwa naongea kana halafu tujue kusikia utakapokuwepo.
Ndio dharau zenyewe hizo. Vijana sasa hivi mnaambiwa msikii wala muelewi. Jeuri jeuri ndio dharau zenyewe. Mimi naongea ndio kama hivyo wanangu. Mimi leo nimekuiteni tukae hapa wanangu tujadili. Maana wanangu siwaelewi, siwaelewi kabisa. Imekuwaje mwanangu kumpa talaka mkeo na kumsafirisha wakati mimi wewe ulipokuwa huko hapa, mimi mkwe wangu nimeishi naye vizuri jamani, mtoto watu kalelewa yule. Mtoto watu ana heshima yule. Wewe haraka haraka karatasi kaka talaka. Hata kunisubiri mamako nije Kinyonga, mama mkweo kanizingua hili na hili na hili, nijue tunakaaje, tunaongeaje, tusuluhishe vipi. Leo talaka moja kwa moja kumsafirisha mtoto wako kwa mazuri hayo mwanangu. Hiyo ndio kwenda
Mama, hayo masuala ya mida achana nayo. Mimi najua umetuita hapa unataka kutupa labda ufafanuzi kwamba yeye ni tatizo hivi na hivi na hivi kwa nini hivi. Lakini mke nimeoa mimi na mimi ndio niliyofanya maamuzi ya kumwacha na mimi ndio ninajua madhaifu ya mwanamke ambayo nimemkuta nayo. Sasa leo mama unaanza kwa Hamida, sio alikuwa na busara, sio na hayo mambo mengine mama yaache kama yalivyo. Wewe ongea vitu ambavyo umetuitia hapa tulimalize.
Mimi nilijua mawazo yangu kwa haraka, nikajua labda pengine mama ametuita hapa, unataka uzungumze kwamba matatizo yashatokea kama hivi, ya msingi watoto wangu muishi, mwenye busara kuishi na mwanamke aishi naye, labda tugie labda mazingira tu ya utafutaji. Kumbe tena tunakuja kurudia mambo yale yale mara tena Hamida. Mbona Hamida ameshatoka? Na siku zote mzigo wote anaujua, mzigo mzito anaujua mbebaji. Hapo tuachane habari hizo, angalie mengine.
kitu nilichokiona ndio hicho, kwa maana wanangu mnapotokwa potokwa, hata kama wewe mwenyewe ujiangalie. Kazi kupiga mtoto wa watu, mama unachania nguo watu, mara kaunguza nguo za watu. Hayo maisha mwanangu unavyoona hayo. Vurugu mechi mtindo mmoja. Juzi tu nakusikia tena umekiwasha hapo kazi. Hivyo mwanangu, hayo maisha. Mimi nataka kuishi maisha ya aina gani, lakini mama yangu mbona unanifanyia hivyo? Au kwa sababu tunalingana umri na madani kidogo dogo
Mama mimi nataka nitoke kidogo hapa. Tumeshamaliza bado.
Nimemaliza nini wakati ndio kwanza tunaanza kuongea mwanangu? Ndio jeuri zenyewe hizo.
Ila nikwambie mama, sisi tushakuelewa. Wewe ni mama na ambaye anayekudharau wewe hayupo, ila kwamba tumeshaongea, tumekuelewa, tunafanyia kazi. Mimi naona hilo ndio la msingi. Lakini swala la Hamida, mimi nishawahi kumregeza Kinyonga, japo ananisimamia.
Sasa mimi natoka kidogo hiyo labda. Mimi natoka maana mada ile ile tu Hamida, ndio kama hivyo. Yeye ndio mwanamke kijiji kizima ndio kwa yeye tu kwa jamani. Tuzungumze vitu ambavyo vinavyoisha. Kila siku kitu hicho kimoja.
Hamida mwanangu.
Mama.
Yaani toka umekurudi mwanangu wewe kulala tu, sikuelewi unaumwa au ndo tatizo hilo mmeo.
Nafikia mume wangu mama.
Ndio maana bado unalala.
Nampenda.
Mwanangu, basi haya inuka kwanza tuongee vizuri mwanangu. Maana unakuwa unalala tu. Mwanangu.
Unampenda sana mume wako eh?
Bado nampenda mama mume wangu.
Nataka nikusaidie. Lakini nikikusaidia sasa siri yako usimwambie mtu yeyote. Usimwambie mtu yeyote na mume atarudi mwanangu. Amida mwanangu, shuka chini hapo ukae. Uombe yote ya moyoni wako. Kama mumeo ndo anataka arudi kwako basi shuka chini hapo muombe kwanza, tuombe.
Nahitaji mume wangu anirudie. Anapokaa, anapotembea, akilala, akienda kazini, anifikirie mimi. Kila anapokaa anifikirie mimi. Hadi hata leo aseme nimekosa mke wangu, nahitaji urudi nyumbani. Bado nampenda mume wangu, nataka anirudie.
Tulia. Tulia. Usiogope mwanangu. Kuja huyu ndo anakuja kufanya kazi yetu. Huyu anakuja, huyu ndo anakuja kufanya kazi yote ile ambayo uko naomba hapa, huyu ndo tunamtegemea kuja kufanya kazi yako mwanangu. Usiogope, tulia. Tulia mwanangu. Usiogope. Mimi ndo nimekuita hapa. Ukanifanyia kazi ya mwanangu. Mume wake si unamjua anaitwa Kinyonga. Nataka kamalize biashara yote. Arudi hapa. Amchukue mwanangu akiishi naye. Na ndio hiyo maana nimekuita hapa. Uje ufanye kazi.